Ndugu viongozi wenzangu wa chama, viongozi wa ngazi ya taifa kuanzia wajumbe wa kamati kuu, sekretariati ya chama ya taifa, viongozi wetu wa kanda mbalimbali, mikoa, wilaya na hata kata na matawi ya chama, ndugu zetu waandishi mbalimbali wa vyombo vya habari, tunawashukuru sana kwamba mmeweza kupata muda kuja kutusikiliza Chadema tunasema nini siku ya leo. Tunakutana hapa tukiwa na masikitiko na maumivu makubwa kwa namna ambavyo chama chetu kimedhalilishwa, namna ambavyo viongozi wetu wamenyanyaswa, namna ambavyo wanachama wetu na viongozi wameumizwa bila sababu yoyote, na narudia, bila sababu yoyote ya msingi. Sisi kama chama cha siasa, hii ndio kitu tunaweza kukiita kwa lugha ya Kiingereza oppression, yaani ukandamizaji ambao sio wa kawaida wala usionekane kama ni tukio dogo. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania wenzangu wote mnaonisikiliza, sisi kama chama tunachukua jambo hili kwa uzito mkubwa sana, na tunaamini jambo hili ni mkakati wa makusudi uliotengenezwa na serikali, vyombo vyake vya ulinzi na usalama, likiwemo jeshi la polisi. Chadema hakijawahi kuwa chama cha kigaidi na tumelizungumza mara nyingi. Shutuma za msajili msaidizi wa vyama vya siasa ni baseless. Baseless. Na reaction ya polisi is equally baseless. Na kama tuna intelijensia katika nchi inayoweza kulichafua taifa zima matope, inatueleza tunaongozwa na watu wa namna gani. Ndugu waandishi wa habari, chanzo cha sakata lote hizi, kisingizio cha sababu iliyopeleka watu kuumizwa, gharama kubwa kubwa kutumika ni kodi zenu. Hii operation imekosti jeshi la polisi, nina hakika, siwezi kusema figa, lakini kwa vyovyote movement tulizoziona za watu mpaka kulipiwa nauli, watu kulipwa posho, ni mamilioni ya kodi za walipa kodi wa nchi hii. Hivi kweli pesa zetu sisi taifa maskini kama Tanzania zinapaswa kutumika kwa mambo ya kihuni na baseless kama haya? Barua ya msajili wa vyama vya siasa ambayo ndio ilikuwa chimbuko la uhuni wote inasema kiongozi wetu katibu mwenezi wa Bavicha Twaha Mwaipaya eti alizungumza maneno haya na ndio mwanzo wa sakata lote hili. Kwa ambao hawajaisoma, nisome maneno aliyozungumza Twaha alafu nitayazungumza.